Kiukweli Mungu wa ajabu sana. Yaani mtu unaweza ukapambana sana afu usifanikiwe, lakini siku moja ukapambana kidogo tu afu mafanikio yakawa makubwa.
Kwa nini unasema hivyo mpenzi wangu?
Unajua Maya, kwa uzuri wako ulionao ni ngumu sana mtu kuamini kwamba eti sasa hivi ndo una kiumbe changu tumboni, una mimba yangu. Umewaacha matajiri, watu wenye pesa zao, wenye maisha yao mazuri, afu umekuja kwangu mimi maskini tu ambaye sina chochote zaidi ya umri wangu.
Sawa, nikwambie nini Mozi? Nakupenda sana mpenzi wangu, tena zaidi ya sana. Alafu kitu kingine, au matajiri sijui maskini, sio kama sijaona au sio kama wanitongoza, wananitongoza sana, ila moyo wangu upo kwako. Yaani moyo wangu umesuka kwako, yaani sijiwezi kabisa. Yaani amini hivyo, nakupenda sana mpenzi wangu. Alafu hivi unatarajia jinsia gani ya mtoto?
Mtoto gani? Mimi yeyote tu Mungu atasaidia ndo huyo huyo. Yaani siwezi nikachagua jinsia ya mtoto, ila Mwenyezi Mungu pekee ndo anayejua anipe mimi mtoto aina gani. Naamini mtoto yeyote anayekuja duniani ana umuhimu wake na ana faida zake.
Ila mimi napenda mtoto wa kike. Si unaona nilivyojisuka? Nataka nimbane, nimbane, nimbane.
Da, wa kike ni sawa. Ila mimi endapo atatoka wa kiume nitafurahi kwa sababu nitacheza naye michezo ya kiume, nitaenda naye viwanja mbalimbali, nitacheza naye football, basket. Wa kike simchukii, nampenda kwa sababu utashirikiana naye katika kunielekeza mimi na kunilea mimi. Ataniambia baba, vaa hivi unapendeza, vaa kiatu hichi unapendeza. Nikienda naye hata sokoni wapi, tukipita pita popote pale atanielekeza namna gani ya kusimama mimi kama baba yake.
Naona
Lakini usisahau kumlea kama mwanamke, ajitambue kama yeye ni mwanamke na asimame kama mwanamke.
Sasa nimekuelewa mpenzi wangu.
Maya, njoo.
Nakuja mpenzi.
Kwa nini amenyanyuka akamfuata kule? Na yule ni nani anaonekana kumwita kwa komandi? Okay, anyway, ngoja nisubiri nisije nikaonekana mwanaume wa ovyo.
Anu, nenda, tutaongea baadaye.
Kwa nini unakatisha mazungumzo?
Anu, nielewe na kuomba, tutaongea baadaye, nitakutafuta baadaye. Nenda. Niambie mpenzi.
Yule ni nani na amekuitia nini?
Si unajua kazi yake mama. Kwa hiyo yule ni mteja wake maarufu sana. Kwa hiyo afu amekuja hapa alikuwa ananiulizia habari ya pombe.
Na mbona kuna mkono ukawa unamuelekeza kwamba muende huko?
Kule nilikuwa namuelekeza kuna baa fulani imejificha. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza akanywe pombe. Maana yule hawezi siku moja ikapita bila kunywa pombe. Anakunywa pombe yule. Si unajua sasa hivi nchi yetu imeweka time ya kufungua baa. Mpaka saa 10 ndio mabaa yote yanafunguliwa. Niamini basi mpenzi wangu, siwezi kukusaliti.
Sawa, nimekuelewa.
Nakupenda.
Samahani sana brother.
Bila samahani.
Unajua nakuona unapitaga pitaga tu mtaani hapa. Sijui kama unanifahamu, mimi naitwa Moses.
Kiukweli nakufahamu tu unaona hapa mtaani. Sasa sijui kama una jambo boko niambia, sababu na haraka sana sasa hivi.
Ni jambo dogo tu. Kuna binti mmoja anaitwa Maya. Kuna wakati ulipita ukaniona nimekaa naye sehemu, ukamuita na mkaelekea pembeni kama kuzungumza jambo, lakini baadaye alirudi. Sasa unajua yule binti bana, mimi nilikuwa nafuatilia awe mpenzi wangu na ndo nilikuwa naelekea kukamilisha jambo lile kabla hujatokea. Na ulivyotokea pale ukamuita, kuna kitu nikahisi.
Sasa nikasema kwa sababu wewe ni mwanaume kama mimi, ni bora tuambiane ukweli. Kama labda ni mtu wako bana, mimi michakato ya kufuatilia kidogo niache.
Ah, nimependa hiyo. Ndugu yangu umecheza kama Pele. Issue ni moja. Mimi yule alikuwa ni mpenzi wangu. Ila nilipata safari. Na hivi ninavyokuambia jana ndo nimerudi. Sasa nikaona sio vema nirudi afu nikae bila kumuona mwenzangu. Mwanga mimi leo bwana nimtafute, nimepita tafuta ndo pale tukaonana. Sasa isitoshe mimi vile unavyoniona hapa na mke wangu na yule mwanamke nikidampa tu, yani namaanisha changu doa. Yule ni mwanamke sio tulia simu moja. Kila mwanaume anatumia ndoano yake pale basi hufanikiwa. Yaani kwa kifupi tunasema hivi, kama nazi ule ni koroma. Nazi sio na kitu. Hamna kitu mule.
Kwa hiyo yule ni malaya.
Ndio, isitoshe kabla sijaondoka alikuwa na mimba yangu. Na tulishauriana kwenye jaribu ya kutoka kufanya mipango ya kuitoa ile mimba, ndipo mimi kapata safari. Sasa sijajua ile mimba alitoa au bado anayo.
Okay, poa, nashukuru brother.
Ah, sawa, usijali.
Niambie mpenzi wangu.
Maya, naomba uniambie hii mimba ni ya nani?
Moze, mimba ni ya kwako.
Maya, unanidanganya mimi. Hii mimba ni ya kwangu. Naomba uniambie ukweli, hii mimba ni ya nani?
Moze, haki ya Mungu, mimba ni ya kwako.
Na mbona saa zile ulinidanganya? Yule jamaa amekuja pale, umesema ni mteja wa mama yako, anataka vinywaji, na kumbe ni mwanaume wako.
Moze, mimba ni ya kwako. Nielewe basi mpenzi wangu, tulia tuongee kwanza.
Nisikize nikwambie, kaniambia ashawahi kuwa mwanaume wako na ushawahi kupata mimba yake. Hii mimba ni ya kwake na umenisingizia ni mimba yangu. Maya, niambie ukweli.
Mimba ni ya kwako, nielewe basi, ni ya kwako.
Maya, naomba uniambie ukweli, ila sivyo hiyo mimba natoboa na imwaga chini.
Moze, haki ya Mungu, mimba ni ya kwako.
Maya, haiwezekani, umenitia mimi aibu kwa marafiki zangu. Nimewatambulisha kwamba mimi demu wangu ana mimba, alafu kumbe sio kweli, mimba sio ya kwangu. Kwa nini mnatuchukulia sisi maskini hivyo, mnatushikisha shikisha mimba zisizo za kwetu? Niambie ukweli. Naimwaga chini.
Dogo, wewe ni mwanaume. Nilikuchota akili kama wewe ulinichota mimi akili.
Unamaanisha nini?
Uongo mtamu ni bora kuliko ukweli mchungu.